Weka maneno yangu vizuri. Sasa hivi, yani hizo ndio unasikiza sasa hivi. Usiniambie jana au juzi. Sasa hivi tunavyoongea, Jux ndio only international artist anazungumziwa kimataifa. Na sio tu sasa hivi. Karibia mwaka huu na toka mwezi wa kwanza. Tusipompongeza Juma Jux, sisi tutakuwa na roho mbaya. Sisi tutakuwa ni wabaguzi. Sisi tutakuwa tunachagua wasanii. Sisi tunaonekana tunazungumza kwa ajili ya watu fulani. Kama hatujampongeza Jux, ulipo wewe, bendera ya Tanzania. Mimi nimemwona yule dada anaitwaga Hilda, alishinda kwenye Guinness, alishinda kwenye Guinness ya kupika muda mrefu. Alipika sio masaa mpaka na Burna Boy, mastaa wa Nigeria wakaenda kumtembelea. Nimemwona Hilda ametumia wimbo wa Juma, si mimi. Hilda ni star bro Nigeria, star. Nimeona mastaa wa Nigeria wanavyotumia nyimbo za Juma Jux playback wakiposti picha zao.
Nitazunguka dunia nitangaze sifa zako, uzuri wako.
Sijawahi kuiona kabla. Yaani namna wa Nigeria walivyolivaa tukio la Jux na Priscilla, ni kama wa Nigeria walikuwa na hamu sana ya kupata yani mtu kutoka nje ya Nigeria amuoe binti yao. Bro, wastaa wa Nigeria
Ololufemi, you know you always on my mind.
kwenye hilo tukio lao la bridal shower ambao walikuwa wanafanyia surprise, wameenda wamevaa kacha za Kitanzania, kanga, sio kitu gani. Bro, hivi vyote ni kwa sababu ya Juma Jux. Nakizungumza kutoka moyoni. For the first time ndio nimeshuhudia msanii wa Kitanzania na trend Nigeria. Achana na Diamond, achana na Jaiva. For the first time nimeshuhudia msanii wa Kitanzania ana trend Nigeria, anazungumziwa Nigeria, wanatengeneza podcast kwa ajili yake, wamevaa tukio lake la kihusika. Jux ndio for the first time. Mimi nasema hivi kwa sababu nimeona hata nyimbo za Kitanzania sasa hivi zinaanza kuwekwa kama background. Yaani mtu anaposti picha, wimbo unacheza wa Kitanzania. Wasanii wengi nimeona. Jux ametufungulia milango Nigeria. Hiki lazima nikizungumze. Sisi sasa wasanii wetu, kazi kwetu. Umemuona Nandy yuko Nigeria, Billnass yuko Nigeria na mastaa wengine wanaenda Nigeria. Hii ni nafasi yetu bro. Nimemwona Jux kafanya kazi na Phyno.
This is God design, forever you be mine, baby.
Big shout out sana my brother Jux. Kufanya kazi na Phyno ni stage kubwa sana, ni msanii mkubwa sana Nigeria na Western Africa. Hata East Africa Phyno ni msanii mkubwa. Hii ni hatua kubwa my brother. Mimi kwa mara ya kwanza nimeshuhudia msanii kutoka Tanzania amefungua milango ya Kitanzania, ya muziki wa Tanzania na tamaduni ya Kitanzania Nigeria. Nigeria ni soko gumu my brother. Nigeria ni soko gumu bro. Sasa ukiona mastaa wa Nigeria wanatumia background za nyimbo za Kitanzania, lazima sisi tuwe proud. Lile ni soko gumu. Hey, yani wakusikilize we nani? Una nini? Watu wana WIZKID, we nani? Watu wana Davido, we nani? Watu wana Burna Boy, we nani? Watu wana Tems bro, who are you? Watu wana Ayra Starr, watu wana Rema, wana Asake, we nani? Yaani mpaka upewe nafasi bro. Nigeria ni soko gumu Afrika. Achana na Afrika, duniani kote. Nani msanii gani umemwona mkubwa kutoka bara la Afrika kaandaa show yake kama anaenda kufanya uwanjani kama wenyewe wanavyokuja huko? Nani? Cardi B wakati na kufanya show Nigeria walikuwa wanampa kibali. Sheria yao ni kwamba lazima msanii namba 2 kwenye headline awe Mnigeria. Wewe njoo Cardi B. Lakini nafasi kubwa wazawa wanapewa hata watano ma headliner. Wewe upo lakini tuna headliner tu kama wawili watatu. Kwa maana baada ya Cardi B kwenda pale alimtumia kama Davido walimtumia mastaa wengine. So, wale ndio wa Nigeria. Wanapenda vya kwao. Wanapromote vya kwao. Bongo watu wanamwandareti Jux, wanamchukulia poa. Wanamchukulia poa sana Tanzania. Na ni kwa sababu Jux hafanyi vile vitu ambavyo wasanii wengine wale wanawapenda wanafanya. Yaani hiyo lazima tuzungumze ukweli. Tunamwandareti sana Jux. Lakini Jux, mimi najua Jux ni smart. Ameona The way sisi tunavyomwandareti akajiongeza, akajua nyinyi kuna siku mtaniheshimu tu. Msiponiheshimu mimi, mtaheshimu movement zangu. Msipoheshimu movement zangu, mtaheshimu pesa zangu. Ndio hiki leo tunampa heshima kwa movement zake. Na tunaipa heshima pesa yake, kwa sababu pesa yake ndio inafanya vyote hayo. Sisi tunamwandareti sana Juma. Juma katrendi Nigeria bro. Juma katuwakilisha. Mimi nasema hiki, Jux ndio msanii, yani hata akija msanii mwingine, hata akija nani, nasema hivi, Jux ndio msanii namba 1 aliyetufungulia milango Nigeria. Yaani sasa hivi sisi tuna trend Nigeria hata bila kulazimisha. Bila kulazimisha, kupitia Priscilla, Jux ndio katufungulia milango Nigeria. Hayupo msanii ambaye alisha kuwakusanya mastaa wa Tanzania kawapeleka Nigeria. Hayupo. Kama yupo nitajie. Nani? Alifanya nini? Wapi? So hii tunaiandika kwenye historia ya wasanii wa Bongo Flava. Kama tuendeleza urafiki huu na ukaribu na Nigeria, sisi tumeenda kimataifa. Wa Nigeria wametukubali, wametubless, wametukubali kupitia Juma Jux, wametukubali. Mastaa wa Nigeria nimeona walivyokuwa wanapishana kwenye ile bridal shower ya yo Priscilla. Wanapishana mastaa hivi wa Nigeria, wameshona vitenge, wameshona sui kanga, sui vitu gani kutoka Bongo. Vitenge vimepelekwa Tanzania. Nimeangalia pia hata tamaduni, vyakula ambavyo vimepikwa, asilimia kubwa imepikwa pilau, imepikwa sambusa, vyakula vya Kitanzania. Mind you bro. Vyakula vilivyopikwa pale vya Kitanzania. Na kumbuka kuna yule Chioma alikuja Tanzania kutoka Nigeria kuja Tanzania, alivipongeza sana vyakula vya Tanzania. Anasema hajawahi kukazunguka duniani, hajawahi kuona vyakula vitamu kama Tanzania. Na ndio maana hata kwenye bridal shower ya Priscilla vimepikwa vyakula vya Kitanzania, pilau, unaona pilau kuku, unaona nini ugali, of course Nigeria una ugali, unaona sambusa, unaona suka kachumbari, vitu cha bro, wow. Just say wow bro. Yaani hiki lazima tufurahi. So kiukweli my brother Juma Jux, big shout out sana my brother. Big shout out sana my brother. Nimeona watu wengi wanasema Jux anatumia pesa sana. Huwezi kupenetrate kama Nigeria bila kumwaga pesa. Lazima uheshimike. Ndio maana nimekwambia ili uende ukatrend Nigeria, kwanza utawafanyia nini? Kwa sababu wale wa Nigeria wana elimu, wana exposure, wana kila kitu. Kwa hiyo wewe unapoenda kuleta ustaa wako, kumbuka kuna mastaa kuliko wewe pale. Unapoenda kuleta ustaa wako, kumbuka kuna mastaa kuliko wewe. WIZKID kila kukicha ananunua Bentley, ananunua McLaren, ananunua Lamborghini, ananunua Ferrari kila kukicha. Burna Boy ananunua maFerrari, Lamborghini, Rolls Royce. Wewe unaenda kutrend Nigeria, una nini? Yaani una nini cha kuwashawishi? Swali hilo. Unawashawishi vipi watu ambao wana exposure, wana elimu, wana kila kitu? Kwa lazima uwe smart sana. Lazima utumie pesa. Huwezi kufanya PR kama ile ya Jux bila kumwaga pesa. Jux kafanya PR ambayo hakuna msanii East Africa shawahi kufanya Nigeria. Hayupo na hajawahi kutokea East Africa, sio tu Tanzania. PR aliyoifanya Juma ya kutangaza brand yake The African Boy, kutangaza muziki wake, kuitangaza Tanzania kwa ujumla. Hakuna star yoyote ashawahi East Africa. Hapa mpaka hapa lazima tumpongeze Juma Jux. Mimi ndio star wangu wa kwanza aliyefungua milango Nigeria. Nampa Juma namba 1. Star aliyofungua milango Nigeria nampa Juma namba 1. Wasanii nyie chezeeni hizo bahati tu. Yaani kazi yenu nyie kuchezea bahati, kwa sababu sasa hivi milango imefunguka. Wa Nigeria wenyewe mpaka kina WIZKID kina Davido huenda wanashangaa. So Priscilla ni star Nigeria. Priscilla ni star. Kwa maana yake ni kwamba hili tukio akina Davido, akina WIZKID, akina Burna Boy, Rema, Asake, Tems, Ayra Starr wote wanalifuatilia. Wote, na ukiendaga kwenye page ya Priscilla unaangalia mastaa wa Nigeria wanavyo comment pale, akina Yemi Alade, akina Tiwa Savage, akina nani. Maana yake ni kwamba ni tukio ambalo linaenda kufuatiliwa na mastaa wote wa Nigeria. Not joke bro, sio masiara, sio kitu rahisi kwamba yo kaolewa na Mtanzania Juma Jux, Priscilla kaolewa na kwanza, kwa sababu ni star, wataanza kuuliza huyu Jux ana nini mpaka Priscilla akampenda huyu? Wanakutana msanii, kwa hiyo nyimbo zake zinaanza kufuatiliwa. Jux sasa hivi amepanda chati bro. Kama naona mapromoter watakavyopigwa, thamani ya Jux imepanda maradufu, mara 10,000. Thamani ya Juma imepanda. Kama tulikuwa tunamwandareti, haya endeleeni kumwandareti. Kuja kumpata kwenye tukio lako, andaa mkwanja mrefu. Sasa hivi kumpata Jux kwenye tukio lako, andaa mpunga mzee, andaa kibegi. Kibegi kimejaa hela. Sio not a joke, sio rahisi. Not easy bro.
Kumpata kwenye event yako, kumpata kwenye uambasada wako, kumpata kwenye ngoma yako, andaa kibunda. Hiyo mimi nimeitoa, nachukua hiyo. Baada ya Diamond, msanii anayefuata kwa thamani Tanzania ni Juma Jux. Naandika kwa herufi kubwa na kwa wino mwekundu. Msanii anayefuata kwa thamani sasa hivi ni Juma Jux Tanzania hii. Sijajua East Africa, sijafanyia research. Rate yake imepanda vibaya mno. So tusi criticize, tusi underrate again, tumpe heshima. Tusimu underrate again, tumpe heshima. Kama kweli sisi tuna support vya kwetu, mtu anayetangaza utamaduni wa Kitanzania, Juma Jux namba 1, tuanze kumpongeza. Kama kweli sisi tuna support. Lakini kama tuna wasanii tunachagua, tusimpe heshima vile vile. Lakini yeye atakuja kukuheshimisha tu. Na utakuja kumkubali siku moja kupitia jina lake, pesa zake au brand yake, vyovyote vile. Kuna siku utampa heshima. So my brother Juma Jux, big shout out sana my brother. Mimi sijui kama hata Jux alikuwa na wazi ile tukio litakuja kuwa kubwa namna hii. I don't know. Hii ni ghafla bro. Yule dada akakusaidia sana kwenye kufanya PR. Leo hii hata wakiachana sitaki waachane, siombei. Juma Jux ni mkubwa mno. Mkubwa mno. Thamani yako imepanda sana my brother. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma kamera ni mwanangu Samiri. Tukutane siku ya Ijumaa kwenye recap hapo hapo.